Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena, siku ya kupendeza machoni kwa Mungu wa Eliya. Ni siku ya kwenda kujifunza habari za malaika. Tunaendelea na somo letu la malaika. Leo ni siku tunaendelea na malaika wa sita. Kumbuka tulianza na malaika Mikaeli, tukaja malaika Gabrieli, tukaja Rafaeli, tukaja Urieli, tukaja Agueli. Leo tupo kwenye malaika wa sita ambaye anaitwa Saragueli. Malaika Saragueli ni malaika wa kifo. Yeye misheni zake ni kuua. Anapotumwa na Mungu, akija hapa duniani manake ni kuangamiza. Yeye anaga maswali. Yeye akitumwa kuua anaua. Anaitwa malaika Saragueli. Ni malaika wa kifo. Waislamu wanasema Israeli, lakini malaika huyo anaitwa Saragueli. Tunaona baada ya kufika katika nchi ya Sodoma na Gomora, walimkuta Lutu amekaa mlangoni. Lutu alipowaona aliwakimbilia. Mfano wa Ibrahimu vile vile alipoona akawakimbilia, kwa sababu anajua kanuni ya kuwakarimu wageni, kama jinsi Waibrania 13 mstari wa 2 unavyosema, msisahau kuwafadhili wageni, maana kwa njia hii wengine wamewakaribisha malaika pasipo wao kujua. Tunajua Lutu ni mtoto wa kaka wa Ibrahimu. Haleluya. Tunamwona Ibrahimu aliwakaribisha malaika, pia tunamwona Lutu naye anawakaribisha malaika. Tasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 19, nitaanzia mstari wa kwanza. Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma. Lutu akawaona, akaondoka, akaenda kuwalaki, yani kuwakaribisha. Akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu karibuni, na wasii mwingie nyumbani mwa mtumwa wenu, mkalale mkanawe na miguu yenu, hata asubuhi muondoke na mapema mkaende zenu. Wakasema, sivyo, lakini tutakaa uwanjani usiku kucha. Wao ni malaika, lakini hawaogopi chochote, sababu malaika ni roho. Wanachagua mwili wa mtu yoyote wanavaa, lakini huo mwili uwe mtakatifu. Akawasihi sana, nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, akawapikia mikate isiyotiwa chachu, nao wakala. Hata kabla hawajalala, watu wa mji wenyeji wa Sodoma wakazunguka nyumba, vijana kwa wazee, watu wote waliotoka pande zote. Wakamwita Lutu wakamwambia, wapo wapi wale watu waliokuja kwako usiku huu? Watoe kwetu tupate kuwajua. Neno Biblia kuwajua maana yake kuwalawiti. Na Biblia imesema kwamba uasherati usitaje kwenu. Hao wenyeji wa Sodoma na Gomora kazi yao ilikuwa ni kuwalawiti watu. Ndio maana walipowaona hao malaika tena walikuja kwa sura ya vijana wazuri, wakatamani kulala nao, yaani kuwalawiti. Lutu akawatokea mlangoni, akafunga mlango nyuma yake, akasema, basi nawasihi ndugu zangu, msiwatende vibaya hivi. Tazama, ninao binti wawili ambao hawajui mtu mume, na wasii niwatolee kwenu, mkawafanyie vyema machoni penu, ila watu hawa msiwatendee neno, kwa kuwa wamekuja chini ya dari yangu. Wakasema, ondoka hapa. Kisha wakanena, mtu huyu mmoja amekuja kwetu kuketi hali ya ugeni, naye kumbe anataka kutuhukumu. Basi Tutakutenda wewe vibaya kuliko hawa. Wakamsongasonga sana huyo mtu. Huyo Lutu akakaribia, huyo Lutu wakamkaribia wauvunje mlango wake. Lakini wale watu wakanyoosha mikono yao. Biblia inawaita hao malaika, lakini wale watu wakanyoosha mikono yao. Unajua malaika wana nguvu, malaika wana uwezo, kwa sababu wao wanazifanya kazi za Mungu duniani hapa. Hawaishi kama wanadamu wanavyotaka, ila wanaishi kama Mungu anavyotaka. Wenyewe wapo kutimiza mapenzi ya Mungu duniani kote, wanazifanya kazi za Mungu. Utaona huyu malaika Saragueli, malaika wa kifo, yeye anapoiendea Sodoma na Gomora, yeye sio mwongeaji. Yeye alikwenda yeye pamoja na Agueli. Agueli yeye ni malaika wa moto, Saragueli yeye ni malaika wa kifo. Lakini wale watu ambao namaanisha, lakini wale malaika wakanyosha mkono wao wakamwingiza Lutu kwao nyumbani, wakafunga na mlango. Kisha wakawapiga watu waliokuwa mlangoni kwa upofu, wadogo kwa wakubwa, hata wakachoka kwa kutafuta mlango. Unaweza ukajiuliza, ukitembea kutoka hapa mpaka pale utagundua kuna kona. Ukianzia hapa mpaka pale utagundua kuna kona. Lakini ukitembea kutoka hapa mpaka hapa utagundua kuna mlango. Lakini wale watu wameteseka, wanatafuta mlango. Hadi kama walikuwa wamezunguka nyumba wanatafuta mlango, hawakuona. Kwa nini? Wale malaika walimvuta Lutu rohoni. Ndio maana wale watu, kwa sababu walikuwa wanamtafuta Lutu katika njia ya mwili, hawakuweza kumuona. Mungu akakuweke rohoni kwa jina la Yesu. Haijalishi maadui zako wanakutafuta, haijalishi watesi wako wanakutafuta, watakuzunguka kama nyuki na watazimika kama moto wa mibani. Bwana Mungu akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Mungu aliyeziumba mbingu na nchi asimame upande wako hii siku ya leo, akutetee na akushindie, kama jinsi hao malaika walivyomvuta Lutu ndani, naye Mungu akuvute ndani. Kwa nini? Kwa sababu Yesu Kristo anasema huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na waongo na waabudu sanamu na kupenda uongo, lakini ndani yuko Yesu Kristo. Kisha wakawapiga hao watu walioko mlangoni kwa upofu. Maadui zako siku ya leo Mungu akawapiga kwa upofu kwa jina la Yesu, akakulipia kisasi kwa maadui zako, wakapigwa upofu tena kwa jina la Yesu Kristo. Ni kweli wanakuangalia kwa jicho la usuda, wanakuangalia kwa jicho la hasira kwamba watakuua lini, watakutenda lini, lakini yuko Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa Eliya, hii siku ya leo akasimame kwa ajili yako, akasimame kwa ajili ya adui zako, akasimame kwa ajili ya familia yako, akakutetee, akakupe haja ya moyo wako. Jina la Yesu Kristo ni ngome imara, mwenye haki ukimbilia akawa salama. Usalama wetu sisi ni kwa Yesu Kristo, yeye ambaye alituma malaika zake katika nchi ya Sodoma na Gomora. Huyo Mungu aliwatuma hao, leo akatuma malaika wake kwenye maskani yako. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Malaika wa Bwana akakuzungukie, akakuokoa wewe na watu wa nyumbani mwako, asikuache wala asikupungukie. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwenye nguvu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwenye uweza. Akasimama upande wako kama jinsi wa malaika walivyosimama upande wa Lutu, ndivyo malaika wa Bwana akasimama upande wako. Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi ya mkwewe, wanao binti zako na yeyote uliye naye katika mji huu? Utoke katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi. Mungu wa Eliya akaharibu mahali pa adui zako kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa Eliya akakulipia kisasi hii siku ya leo, akasimame kwa ajili ya kusudi aliloliweka ndani ya moyo wako, kwa kusudi aliloliweka ndani ya maisha yako. Kusudi la Mungu haliwezi kuzuilika. Mungu amepanga uokolewe, lazima uokolewe. Jina la Yesu Kristo lilikuja kwa ajili ya kazi. Yesu Kristo akuokoe siku ya leo, akuletee msaada au bomo kitandani, Letea msaada hapo hapo ulipokaa. Wewe nitazama, wewe nisikia. Haina haja kuvunjika moyo, haina haja kukata tamaa. Msaada wetu uko kwa Bwana. Daudi alikimbizwa na Sauli, Daudi alikimbizwa na majeshi ya Sauli. Ilifika kipindi akakaa akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiwache mguu wangu usogezwe, asinzia nilindaye, naam hatasinzia wala hatalala usingizi. Yale mlinzi wa Israeli, Bwana ndiye mlinzi wangu, Bwana ni uvuli wa mkono wangu wa kuume. Jua litanipiga mchana, wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atanilinda mabaya yote, atalinda nafsi yangu. Bwana atanilinda niingiapo, Bwana atanilinda nitokapo. Haleluya! Mungu alimlinda Daudi kutoka mikononi mwa Sauli. Mungu alimlinda Daudi kutoka mikononi mwa Goliati, akakulinde na wewe pia, akakukumbuke, akakutetee. Haijalishi adui zako wana nguvu kuliko wewe, haijalishi wana silaha kubwa kuliko wewe. Tunaye Mungu, yeye ambaye kimbilio la wanyonge, yeye ambaye mtetezi wa wanyonge. Ayubu anasema hatimaye mtetezi wangu amesimama juu ya nchi, hatimaye mtetezi wangu yu hai. Yesu Kristo yeye anaishi, anaishi, yeye ameishi milele iliyopita na milele ijayo, anaendelea kuishi. Acha kuogopa. Haleluya. Utaona wale malaika wanamwambia Lutu, najua ulikuwa na mabinti labda walikuwa wameposwa, nenda kaangalie, nenda kawaite hao ambao walikuwa wamewaposa, maana hapa tunataka tupaharibu. Mungu akapaharibu mahali pa adui zako. Wametumainia kazi zao, Mungu akaharibu kazi za mikono za maadui zako. Mungu akaharibu watesi wako. Wao wanatumainia pesa zao. Daudi anasema wao wanatumaini magari na farasi, bali sisi tutahitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao watainama na kuanguka, bali sisi tutainuka na kusimama. Mungu akupe kusimama siku ya leo kwa jina la Yesu. Neno la Mungu ni tamu sana. Neno la Mungu lina ladha sana. Haleluya. Lutu alikuwa na mke wake. Mke wake, hawa malaika wanaangalia vitu vitatu: utii, kushika neno. Waliambiwa msigeuke nyuma. Yule mwanamke hakutii, hakufuata maelekezo wala kulishika neno. Alipogeuka nyuma akawa nguzo ya chumvi. Mpaka leo hiyo nguzo ipo. Jitahidi kutii kwenye maisha yako. Sheria za Mungu ni sana sheria za jeshi, maana jeshi la nchi wamekopi kutoka kwa Mungu. Jeshini, unyenyekevu, utii, kushika neno na kufuata maelekezo. Ukiamua mguu pande ni mguu pande. Ukiamua mguu sawa ni mguu sawa. Ukiamua nenda ni kwenda. Hakuna kuuliza nenda nikafanyaje. Maana wanaishi kwa sheria. Haleluya. Bado naendelea na habari za Saragueli. Tasoma kitabu cha Isaya 37 mstari wa 36. Isaya 37 mstari wa 36. Tasoma kama ilivyoandikwa. Basi malaika wa Bwana alitoka akawaua watu 130. Narudia kusoma. Basi malaika wa Bwana alitoka akawaua watu 185, yaani watu 185,000. Huyu malaika wa Bwana jina lake anaitwa Saragueli. Yeye ni malaika wa kifo. Ukihitaji kumwambia malaika huyu kawaue adui zangu, lazima ujue mipaka yako. Sio kila malaika tu neno kawaue adui zangu, hapana. Mungu ni wa kanuni na wa sheria. Malaika Saragueli akaenda kwenye kambi ya Senakeribu, Mshami huyu, mfalme wa Shami, aliwatukana Israeli, akamtukana Hezekia, lakini Mungu akamtuma Saragueli Kwa siku moja akaua maadui watu 185,000. Je, hao maadui wanaokuandama wanafika hata 100,000? Haina haja ya kusema naagiza majeshi ya malaika. Malaika mmoja tu akaua majemedali, akaua wakuu, akaua wanajeshi, akaua makomando, watu 185,000. Tengeneza mahusiano yako binafsi na malaika wa Bwana. Saragueli huyo akulie maadui zako. Nasoma Isaya 37 mstari wa 36. Basi malaika wa Bwana alitoka akawaua watu 185, yani watu 185,000 katika kituo cha Waashuri. Na watu walipoamka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Biblia inasema hata maadui zako wanajua hawakuwezi, hata watesi wako wanajua hawakuwezi, ila wanasubutu tu kukufuata, kuona kama umekata tamaa. Wakasema hivi, mfuatieni, mkamateni, maana Mungu amemwacha. Lakini Daudi akasema, Bwana, fanya haraka kunisaidia, ima wewe uliye tumaini langu, nimekukimbilia Bwana, nisaidike milele, kwa haki yako niponye, uniokoe, maana umeagiza niokolewe kila nitakapokwenda. Nasoma kitabu cha Samueli 24 mstari wa 16. Samueli 24, Samueli wa pili 24. Samueli wa pili sura 24 mstari wa 16. Lakini huyo malaika aliponyoosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu. Yaani kazi yake ni kuharibu na kuua. Huyu ndo malaika anatakiwa rafiki yako. Huyo adui anayekufuatilia huyo anasema tuone sasa kama huyo Mungu atamsaidia. Anajifanya kila siku yeye ndo amekuwa kama mama mchungaji. Yeye ndo kama amekuwa mchungaji huko kanisani. Kila siku kanisani, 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 kanisani. Ni hivi, huyo malaika akaje juu ya adui zako, juu ya watesi wako, akawaadhibu kwa jina la Yesu Kristo. Lakini huyo malaika aliponyoosha mkono wake kuelekea Yerusalemu ili auharibu, Bwana akagairi katika mabaya, akamwambia huyo malaika mwenye kuharibu watu, yatosha. Haleluya, haleluya. Yeye akisema haribu, Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akisema haribu, yeye anaharibu. Akampa Musa maelekezo, akamwambia hivi, kachinje kondoo, kachinje kondoo, alafu ile damu chukua hisopo, chovya chovya, tengeneza ishara ya msalaba. Yeye asiyetii, yeye asiyefuata maelekezo, malaika wa kifo akipita, watu wazaliwa wa kwanza watakufa. Waliotii hawakufa, ila wale ambao hawakutii walikufa. Tii, shika neno, fuata maelekezo. Tamalizia kitabu cha Kutoka sura 12 mstari wa 23. Kutoka 12:23. Kwa kuwa Bwana alipita ili awapige hao wa Misri, na hapo alipoiona hiyo damu katika kizingiti cha juu na katika ile miimo miwili, Bwana akapita juu ya malango, wala hakumwacha mwenye kuharibu aingie nyumbani mwenu kupita kwenu. Utaona huyu malaika yeye anachokiangalia pale ni damu, angalii maelezo. Oh, mimi ni mnenaji kwa lugha, mimi ni mwombaji sana, ni msomaji wa Biblia. Yeye umeshaambiwa weka damu, weka damu. Umeshaambiwa omba, we omba. Umeshaambiwa mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mtafute Mungu. Mbinguni hakuna kujuana. We kama una jina la Yesu Kristo, malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa. Mche Bwana ukajiepusha na mabaya, urudi kwa Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Malaika wa mauaji yupo, anaitwa Saragueli, ni malaika wa kifo. Waislamu wanasema Israeli mtoa roho. Leo nimekufunulia hii siri. Anaitwa Saragueli, ni yeye ni malaika wa kifo, kazi yake ni kuharibu na kuua.
Sasa hao maadui zako hii siku ya leo, wewe unayenitazama, wewe unayenisikia, maadui zako wakaharibiwe, wenye kustahili kufa na wakafe kwa jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbingu na nchi akuokoe wewe, akuokoe wewe na watu wa nyumbani mwako, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.